Hiyo
Hapo Michael, hapo ndo nataka tukae, kwa sababu huo ndio uhalisia kwamba kuna mtu yani mimi limenikuta, sawa, kwa mfano, alafu nimesamehe kwa sababu tu ya nikisema huyu tuachane, naziona complication za amani, gharama ni kubwa, lakini haimaanishi moyo wangu upo clean.
mm, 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 eh, mm, mm. Gharama ni kubwa zaidi za kuachana. Mm. Nimesahau. Mm.
Maana yake ni kwamba nabaki, nabaki na yule mtu huku moyoni na struggle.
Tunatengeneza tatizo. Mm.
Ndo na nadhani hizo ndo kesi za watu walio wengi, sio?
Yes, na not only that now, implication ya hicho kitu sasa sizo. Unajua hasira au maumivu yasiyokuwa processed na tatafuta tu njia ya kutoka.
Mm. Okay.
Unaona eh?
Mm.
Na kwenye kutafuta njia ya kutoka ndio unakuta mtu anakuwa violent au mtu ana develop tabia ambazo mwanzo mlikuwa hamna.
Mm.
Na nikwambie kitu, yani unstable man is a very dangerous man kwenye context yetu sisi ya Tanzania. Yani mwanaume ambaye hayuko stable either kihisia, hayupo stable kwa akili yake haipo nzuri, sio mwanaume ambaye ni salama, maanake yote inaweza likatokea. Ndio suicidal thoughts zinakuja hapo, ndio watu wanakuwa abusive. Unaona bwana, ndio watu wana develop vices mbalimbali ambazo kwenye jamii yetu labda sio sahihi. Unaona bwana, simply because of that. Na ndio maana watu wengi wanakushauri kwamba tafuta wataalam, limekutokea la kutokea. Kuna sababu watu wanaenda kuongea na wazee, kuna sababu watu wengine wanaenda kuongea na viongozi wa dini, kuna sababu watu wanaenda kutafuta matherapist waliobobea, kuna sababu watu wanaenda kuongea na watu wanaowaamini ambao wanaweza wakawapa guidance. Na ubaya wa mambo, yani hakuna njia sahihi moja, but it's a very personal issue, unajua eh?
Yes.
Na kila mtu ana react accordingly kutokana na experience yake, mazoea yake na anachojua na past yake na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna jibu sahihi la moja kwa moja la kusema kwamba hii ndio njia sahihi, ila tu kitu ambacho tuna uhakika nacho na tafiti zipo na sayansi, wanasayansi wamefanya tafiti, ni kwamba hisia au hasira ambazo hazijawa processed lazima zitatafuta sehemu ya kutoka tu.
Ndo hapo ambao unaingia kwenye matatizo mengine,
Matatizo yanaingia, matatizo ya afya ya akili yanaingia, resentment, depression, anxiety. Unajua mfano mdogo tu, mtu unaudhiwa nyumbani, kama ni bosi ofisini wanakukoma,
ndo pa kutokea, ndo mlango huo.
ndo pakutokea, ndo mlango kwamba wamekuudhi nyumbani, ila ofisini watajua, au ofisini wamekuvuruga nyumbani, mke na watoto watajua, au mwalimu watoto why, kwa sababu labda umeudhiwa ofisini, huwezi kumwakia bosi wako, lakini mke wako na watoto unawamudu.
Mm. Mm. Au mwalimu watoto wanafunzi watakukoma. Of course. Mm.
Sasa na magnify hiyo katika sense ya betrayal ya kwa maneno yako mwenyewe kugongewa. Unaona bwana, maumivu yake ni makubwa sana. Lakini back to your question, wapo wanaume ambao tumezungumza nao kwenye podcast na zipo episode nyingi sana.
Ndio.
Mtu anakwambia nilipitia hii, mtu wangu akanifanyia hivi, nikaja nikaona hivi, nikasamee. Unaona, mwingine anasema mara ya kwanza nilisamee, lakini bado nilikuwa na hivi, mambo yakajirudia tena, baadaye tukaachana. Na wengi anakwambia nimesamee baada ya mwaka, miaka 2, kwamba aliprocess kwa namna yake mwenyewe, ikafikia kipindi akaachia. Lakini kumbuka tulichosema, msamaha ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya yule aliyekufanyia hicho kitu.